Unaibiwaje town? Hi guys, it's your girl Sandy and welcome back to my YouTube channel. Thank you for 67 subscribers. I love all 67 of you. Mmekata kufika 70. Hmm? Okay, so guys, today I want to tell you a story of how I was conned.
Nice.
Alinicon and I was just a baby. I think it was in like 2020. I think ilikuwa 2020. Ilikuwa 2020, ilikuwa 2020. Time ya corona period. So guys, my mom had a shop. Alafu ilikuwa na M-Pesa na ilikuwa like a boutique. Sasa mimi nilikuwa nimetumwa kufungua shop hiyo siku. And then nikaenda kufungua shop, si ndio? Nilikuwa tu hapo and then I was like doing my thing, niki clean clean, nikamaliza. And then that day I remember my mom aliniambia je ati amesahau. So alipitia kwa shop and then aende town. So akaniambia nilisahau simu kwa nyumba. And it didn't clock in my mind. I was like, oh, sawa sawa basi. And she left. Akaniambia nimeenda town. So after kuniambia ameenda town, mi nikaendelea kukaa kwa shop. And then there's this chile alikujaga akaniambia je, sasa poa, because you used to sell hair. Akaniambia nataka a certain hair. I was like, oh, iko and all, iko in this color and this color. Akaniambia sawa, nitolee a certain color. Nikapanda nikamtolea hiyo nywele. After kumtolea alikuwa anakula something. Akaniambia aje, oh, sasa unaona like ilikuwa duka then barabara then duka zingine. So alikuwa ananipointia across, there was a salon across. Akaniambia unaona ile salon, niko hapo nashukana na customer amenituma nywele na sasa sijui kama anataka this color or this color. Akaniambia fanyaje, help me with your phone, badala nirudi hadi huko kwa salon nifanye nini, nimcall nimuulize atachukua which color. I was like, oh, it's fine, nini nini. Unajua I was so happy, hey, at least nauza. Alafu nikampatia simu yangu, nilikuwa natumia a certain tablet. Nikampatia. Kumpea akadial number. Akadial and then akacall. Alicall na mwenye alikuwa anapigiwa hakuwa anashika. Akaniambia, ah, fanyaje hata hashiki, let me just go and ask her myself. I was like, fine. Akaenda. Few minutes later, a certain guy akakuja. We used to sell like shirts, pia shirts za men. Akakuja akaniambia, hi, nikamwambia poa. Is your mom around? I was like, no, mbona? Ati I wanted like 10 shirts. I was like, oh my God. Business lady. Akaniambia I want 10 shirts. But sasa siwezi deal na wewe because you are too small. You are too young. I want to deal with your mom ndo ni negotiate. Nikamwambia sawa, let me call her. Sawa. And then nikachukua tablet yangu, nika search mom, nika call. It's not clicking ati mamangu alisahau simu kwa nyumba in the morning. Sasa mi nashinda nikipiga simu haishikwi. Simu haishikwi. And then kuna hii text iliingianga ikasema ati hey, I can't pick up the call. Ilikuwa sasa ati mamangu ametext, I can't pick up your call. Niko pahali and I can't pick up your call juu niko na watu wengi. I was like, hey, okay. Nikamwambia si unaweza kuja later? Akasema sawa, I'll come later. Akaenda. After some few minutes, what time is it? After some few minutes, nika receive a certain text from my mom. And that time sikuwa nakumbuka mamangu alisahau simu kwa nyumba. So nilikuja nika connect dots. Time yenye ule dem alikuja akaomba simu yangu, alichukua simu yangu akasearch. Unajua obviously most people huwa wanasave mama zao like mom, mama, mom, something like that. So mi nilikuwa nimesave tu mom.
Akachukua simu yangu, aka delete namba ya mamangu, akachukua namba yake, akajisave vile nilikuwa nimesave mamangu exactly. And you know when you're dialing, hata you don't care about the number, so unajua vile umemsave. Ama nilipuliziangwa madawa. That wasn't normal. Mbona sikukuwa nakumbuka ati mamangu hajashika simu, hakuwa na simu, simu yake ilikuwa home. He, it was so bad. Sasa huyu hii text inaingia from my mom, inasema deposit some certain amount to this number. I was like, why? Why does my mom want like that amount of money? Because tulikuwa hadi na M-Pesa. Sasa I'm calling my mom. I'm like, nataka kukuambia, kukuuliza, what do you want like the money for? But hashiki, but ana text ati niko pahali kwa watu, I can't pick up the call, just deposit the amount. Mimi huyo na deposit kwa natumiwa ID number na natumiwa hadi phone number, so namdepositia. The second time akatext tena, ako like, deposit this amount to this number, niko Nairobi na buy stock mpya. I was like, okay, acha nichangamke, mamangu asikuwe stranded. Na deposit tena a different number, na deposit tena, na deposit, ananitumia tena namba ingine, na deposit tena ingine tena I was so stupid, man. Kai, what was that? Sasa float ikaisha. So juu ukiwa na M-Pesa uko na float. Float ni ile pesa yenye iko kwa simu yako ya M-Pesa. So ikiisha you can't like deposit for someone the money. Unaona? Unless uende sasa uweke float alafu unaweza depositia watu pesa. Float ikaisha. Nika text back, I'm like, float imeisha. Nje ananiambia nini? Ananiambia go to the petrol station. Sa, like we used to know those people. Mwambie akupe this amount and then udeposit. Then unidepositie tena. Mimi huyo nakimbia kwa petrol station. Naambia sasa mamangu amenituma unipe this amount, akikuja juu ameendea stock, anakuja umpatie, atakupatia pesa. Petrol station wananipea pesa. Nakimbia namdepositia. Sasa that time juu sina float yangu mimi mwenyewe, nilikuwa amenituma hadi kwa nini ingine, kwa M-Pesa ingine yenye ilikuwa tu just opposite. So I was sure ilikuwa an inside job juu hadi alikuwa ananiambia the exact name ya hiyo M-Pesa, ya mwenye M-Pesa. Nakimbia namdepositia. After that ananiambia, unaona sasa hiyo M-Pesa umetoka kudeposit, go tell her, because sasa walikuwa mimi kwa jua wako friends, go tell her anidepositie pesa fulani, amount fulani, and then when I come back nakuja kumpea because I have like cash. I'm like okay, nakimbia tena namdepositia. Naenda namwambia mamangu amesema umwekee this amount because anaenda kubuy stock na kona sijui nini. Hata it didn't even make sense. Mbona alikuwa anasema kona cash ama alikuwa anasema nini? I can't remember. Ilikuwa kitambo, 2020, like 6 years down the line. Sasa naenda nafanya hivyo tena, then narudi, nimekaa nimetulia, alafu there's just instincts zako tu zinakwambia something is wrong, but you don't pay attention. Unailenga tu, unalenga, uko like mama anakuja na stock nini nini nini, so she has to find the place ready, tuweke vitu mpya, tufanye hesabu mpya nini. Yeah. Little did I know. Little did I know. Sasa after some hours, actually watu walikuwa wanakuja kwa M-Pesa wako like, naweza deposit? I'm like, no, hatuna float saa hizi, come later. Hivyo. And then like few hours later, place yenye M-Pesa yetu ilikuwa located ilikuwa kwa stage. So like gari zote zenye zinatoka town zinakuja kusimamisha hapo, and penye duka iko, I can actually see every matatu na watu wenye watashuka. Iko like Iko hivi and then matatu inakuja tu hapa mbele yako, mbele ya shop. Sasa ikafika a certain time, nilikuwa na wasiwasi, mamangu kwani hafiki, hafiki, hafiki. Ikafika some few hours later, ikafika jioni, and then nikaona matatu fulani, and then nikaona mamangu amekaa kwa seat ya window. Nikamwona sasa akikuja hivi, she's smiling at me and I'm smiling back. I'm like, goodies. He alishuka kwa matatu and she wasn't even carrying anything. I was like, maybe zitatolewa kwa boot, like maybe ni mingi. And she didn't have anything. And then vile anashuka hivi, anashuka akinismile, alafu anaita rafiki yake, "Si kuja nikudepositie." Huyu mtu alikuwa anaulizia M-Pesa. Alafu mamangu ako like, "Kuja nikudepositie, eh, kuja." Mamangu anafika kwa shop, I'm like, "Umdepositie pesa gani?" Ananiuliza, "What do you mean?" Na mimi niko like, "Hatuna float." Ako like, "Float iko." I'm like, "Si nilikuwekea yote?" She's like, "Umeibiwa, umeibiwa Sandra, umekoniwa, umekoniwa." I'm telling you, ilikuwa a scene, considering place yenye tuko ilikuwa like ka center. "Umekoniwa." I'm like, "What? What? How?" I'm like, mama anza sasa ananiuliza na pressure, "Nini imefanyika?" Sasa niko na pressure, I'm like, "Kuna dem alikuja hapa alafu akaniambia nini nini, nimpatie simu yangu. Ui, Sandra umekoniwa. Sandra, unaibiwa aje town? Unaibiwa aje town, mtoto wa town? Unaibiwa aje?" Sasa everyone is coming to hear, kuchunguza what is happening, nani ameibiwa, nani huyo ndo fala hivyo. Watu wakajaa. It was a scene and I was just a baby, but I don't like blame her because hata mi ningereact the same way. So I'm telling her everything that went on. Ako like, "So huyu dem alichukua simu yako akachange namba yangu, kwani ukumbuki niliacha simu home?" Ndio inaniclockia, what? By the way, uliacha simu home? Hey, mamangu ako hapo tu ananiambia, "Umeibiwa, twende police station, twende police station." And then she's like, "Call your dad, call your dad and tell him yourself, tell him vile umeibiwa. Siwezi enda kukuexplainia kwake, siwezi enda kuexplain on your behalf and it's your mistake. Tell him yourself." I was like, "I'm cooked, bro, I'm cooked." And then I called my dad. I'm like, "Hello, sasa pesa imeibiwa." "Pesa gani?" "Pesa ya M-Pesa." "Aje?" "Hivi na hivi." Eh, no, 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 no. Hata sitaki kusikia, sitaki kusikia. Wewe na mama yako endeni mkatafute hizo pesa. I'm like, hey, I'm just a baby. Alisemanga, "Fungeni hiyo duka, mtoke mwende mtafute hiyo pesa. I don't care penye iko, penye mwenye ameiba." I'm looking at my mom like, amesema ati twende tutafute. Ona, ona sasa, sijui nini nini. Guys, it was bad. I remember that day my mom was shouting at me, alafu ananiambia nirudi home. Alafu hiyo walk from place yenye nilikuwa hadi nipige sasa kona nitoke kwa scene, I was shaking. I was literally shaking. I'm like, I want to cry so bad, but sitaki kulia mbele ya watu. I'm shaking like it's a scene. Everyone is looking at me. Everyone now will know me. Sipendi hivyo, sipendi your attention. And then nikatoka, nikafika home. And then like mamangu, she called her friend, wakaenda police station, but they didn't manage to like get those people. And then my dad tried to nini, to track their phones, and their phones zilikuwa zinasema location yao ni Meru in a span of like 2 hours. Yes. But that is it, guys. That's the story of how I was conned. I was a baby, and That was bad. That was bad. It was a bad experience. But right now, I'm a big baby. Okay, I'm still a baby, but I'm a big baby. So that is it, guys. Until next time. Bye bye. Love you.